Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, hapo jana kuna habari ilikuwa ikienea mitandaoni inayoonyesha orodha ya vilabu tajiri barani Afrika, na katika orodha hiyo Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania ilionekana inashika nafasi ya 10, wakati nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Al Ahly, nafasi ya pili ikishikiliwa na Pyramid FC, nafasi ya tatu ikishikiliwa na Raja Clubs Athletic, na nafasi ya nne ikishikiliwa na Kaizer Chiefs, nafasi ya tano ikishikiliwa na TP Mazembe, nafasi ya sita ikishikiliwa na Mamelodi Sundowns, na nafasi ya saba ikishikiliwa na Wydad Casablanca, nafasi ya nane ikishikiliwa na Esperance de Tunis, nafasi ya tisa ikishikiliwa na Zamalek, na nafasi ya 10 ikishikiliwa na Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania. Lakini baada ya orodha hiyo watu wengi walikuwa na maoni tofauti tofauti, lakini moja ya watu wakubwa waliweza kuiposti pia orodha hiyo ni bosi wa Simba Sports Club na mdhamini, hapa tunamzungumzia Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu hiyo. Aliweza kuposti picha hiyo na kuandika maneno mbalimbali. Lakini hii leo aliyekuwa msemaji wa Simba Sports Club na hivi sasa ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, Haji Sunday Manara, yeye ameweza kuchukua posti ile na kuweka katika mtandao wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo: mtu akikuona mjinga hupenda kukuongopea mara kwa mara, ila akikuona mpumbavu hutaka uongo wake anaokuongopea uushangilie na kuutetea. Vigezo vilivyotumika vya kuendelea kuwafanya watu mazezeta ni hivi hapa: operating income, uendeshaji wa vyanzo vya mapato; venue, akimaanisha uwanja; achievements, mafanikio; Banchika wana mataji 10 ya Afrika. Ili neno Banchika akimaanisha ni Simba Sports Club. Hivyo basi amesema achievements, mafanikio, Banchika wana mataji 10 ya Afrika. Akati kigezo namba 3 akiandika match day, mapato yao ni dola milioni 10 kwa kila mechi. Akati kigezo cha 4 kimeandikwa revenue, hapa akimaanisha mapato. Hapa jamaa ni balaa, wanaingiza mzigo kuliko wachimba mafuta wa petroli Atletico ya Angola. Namba 5 ameandika commercial. Hapa unaambiwa wana benki yao ipo Nyenzige, Mbozi Kusini. Akati kigezo namba 6 Haji Manara ameandika kuwa deposit kale ka 20 hadi leo nehi, lakini ndiyo kama tulivyoongopewa. Haya ni maneno aliweza kuyaongea Haji Manara kupitia hii post yake, na ni maneno ambayo inaonesha dhahiri kuwa anaikejeli klabu ya Simba Sports. Lakini akaongezea kuwa why taarifa hii ya kichupli imetoka sasa ni kuwapoza mazuzu baada ya mpakato wa juzi kule kwa Wamanga, lakini kuififisha taarifa iliyosambaa jana kuhusiana na msiba wa baba wa mtu maarufu uliotokea jana na kutaka kiki iwe kwake mitandaoni. Hapa ni ya kuwaondoa watu njiani wasijadili taarifa za msiba huo uliokuwa talk of the country kwa jana, ila pia kuendelea kuwapumbaza mizegazega ili isiulizie kabisa kuhusu ile 20 ya chupli chupli isiyojulikana ipo wapi. Cheap propaganda sio issue, ni kuwafanya mashomvi wenzangu mazezeta waliokubuhu. Hakuna hata mtandao mmoja maarufu uliotoa hii taarifa, ila mimi nimeupata huko Nyaminungwe Karatu. Hayo ni maneno ya msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara baada ya posti ya jana ambayo ilikuwa ikionyesha orodha ya vilabu 10 tajiri barani Afrika kuhusisha Simba Sports Club ambaye alionekana kushikilia nafasi ya 10 nyuma ya Zamalek, na nafasi hiyo ikiongozwa na miamba kutoka pale Misri. Hapa tunawazungumzia Al Ahly.